Jamani, maofisini huko watu wengi wanachanganya kati ya manager na CEO, kwamba CEO na kazi gani na manager na kazi gani. Je, ni kitu kimoja au majukumu yao yanafanana au kuna separation gani kati ya majukumu ya hao, kati ya CEO na manager? Sasa katika video hii nitafanya discussion kidogo kuhusu tofauti wa kiujumla kati ya CEO na manager. Nimechukua reference ya kitabu kinaitwa Making of a Manager. Kwa hiyo katika kitabu kile cha Making of a Manager nimejaribu ku draw out general difference kati ya manager na CEO. Sasa nitatumia nyanja tatu kati ya vision, yani maono, usimamizi pamoja na execution, yani utendaji wao kati ya hawa watu wawili. Sasa nikianza na vision, unajua CEO ndiye anayeunda mfumo, ndo aliyeanza business, ndo aliyeanzisha kampuni, ndo ambaye ana maono, okay, kwamba hii kampuni au taasisi inaelekea wapi. Sasa kama CEO ndo aliyeunda huu muundo au mfumo, manager yeye ndo anaye implement katika kuelekea yale maono. Okay, yeye ndo anayefanya zile operations za kila siku kuhakikisha kwamba maono alionao CEO yanafanyaje, yanafikiwa. Hiyo ndo kazi kubwa ya manager. Kwa hiyo CEO anaunda mfumo, lakini manager ndo anaye implement majukumu kuelekea au kuendesha huo mfumo. Sasa vitabu vingi vya kibiashara kwa vinatoa mfano huu kwamba CEO ndiye anayetoa uelekeo kwamba meli ielekee wapi, kwamba CEO ndo anayetoa uelekeo kwamba meli ielekee wapi na kufanya nini au kwa ajili gani, lakini manager yeye ndo anayehakikisha kwamba injini ya meli inafanya kazi kwa ufasaha. Manager ndo anayehakikisha kwamba wafanyakazi wa meli kila mmoja yuko nafasi yake na anafanya kazi inayompasa. Kwa hiyo CEO yeye anatoa uelekeo wa kampuni au taasisi kwamba uelekeo ni huu au ndoto yetu ni hii au vision ni hii. Halafu manager yeye anahakikisha kwamba process zote au zile objective zote au majukumu yote ambayo yanapelekea kuifikia ile vision yanafanya yanatendeka kwa ufasaha. Kwa hiyo tukija kwenye habari ya usimamizi kwamba manager yeye anadili na zile operations za kila siku, daily operations, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa hiyo yeye yupo in touch na usimamizi wa kila siku, majukumu ya kila siku ofisini, anasimamia wafanyakazi, anatatua changamoto zote za ofisini, mambo yote ya hapa na pale ya kila siku. Okay, hiyo ni manager. Lakini sio yeye ana focus na mambo makubwa. Kwa mfano, yeye haengage na wafanyakazi kama manager, hapana. Lakini sio yeye ana engage na watu wakubwa kama labda bodi ya wakurugenzi, wawekezaji, partners, okay, exposure ya kampuni kwenye umma na taasisi zingine. Hayo ndio mambo ambayo CEO anafanya, ana focus nao zaidi. Kwa yeye sio mtu kufuatilia kwamba nani leo hajaja kazini, nani hajafanya nini, hapana. Hayo yote yako chini ya manager. Lakini pia CEO tofauti na manager, sio yeye ana ile entire authority ya taasisi nzima. Kwa yeye ana mamlaka au ana maamuzi kuhusu taasisi nzima, tofauti na manager. Manager yeye anaweza akadili na department. Kwa mfano kwenye kampuni kubwa au kwenye taasisi kubwa unakuta kila idara ina manager. Kwa mfano kama ni masoko kuna manager wake, kama ni mambo ya logistics kuna manager wake, kama ni mambo ya inventory kuna manager wake, mambo kadha, yaani idara tofauti tofauti kwa zina manager wake. Japokuwa kuna taasisi pia zina manager mmoja, yani kama general manager, okay, lakini yeye anakuwa na focus katika operations za kila siku za taasisi za kampuni, okay. Lakini pia kuhusu time frame katika kufanya forecasting ya mambo, manager yeye huwa ana zile short term goals, yani yeye huwa anasimamia yale majukumu ya muda mfupi, labda on a daily basis au weekly basis, okay. Tukienda sana ni monthly basis, lakini sio yeye anaweza akaforecast mipango mpaka miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo na kuendelea. Okay, kwa yeye mambo yake ni long term, tofauti na manager. Lakini pia kama jinsi ambavyo nime cite hapo, kuna kitabu kinaitwa Diary of a CEO Nikielezea kwenye video nyingine katika very very extended explanations, ambao maelezo ambayo yako very detailed, lakini nimechukua hii kama point tu moja nikaona nielezee kwenye hii video very quickly katika general overview. Na utakapoendelea kusoma vitabu au kusikiliza discussion nyingi kuhusu mambo ya utawala, basi hautaweza kuchanganya kati ya CEO na manager. Kwa utofauti wa kiujumla ni huu uliopo kati ya manager na CEO. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu sana katika discussion nyingine. Tuendelee kwa pamoja kujifunza katika huu muundo wa kusoma vitabu na detailed discussions ambazo tulikuwa tunazifanya kila wiki. Thank you.